Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri hii wiki yote ni wiki ya wakina mama, lakini mwezi mzima pia ni mwezi wa wakina mama, mwezi wa wanawake, na wana vitu vingi sana ambavyo wanavifanya na mnapaswa kujua, na kuna mafundisho mengi sana kama wanawake tunapaswa kuyafahamu. Leo niko hapa na dada Khairat. Dada Khairat ana vitu vingi vizuri, na ninachokiamini hicho kitu hata wewe ukikisikiliza, mwanamke mwenzangu, msichana, na mtoto wa kike ukiwa chuoni unaweza ukajifunza vitu vingi vikakusanua, vikakuweka huru kwenye akili na hata uko mbeleni. Basi ungana na mimi IMELDA Mtema, nyuma ya kamera niko naye Salim Dilunga. Twende tukapate somo zuri sana leo litakalokufundisha leo, kesho na hata kuwafundisha watoto wako, marafiki zako ambao wengine bado hawajafahamu.
Kwa majina naitwa Khairat Ndasiwa, ni mwanamke mjasiriamali na nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimeonana na wewe tena. Yes, karibu sana ofisini kwangu.
Aha, asante. Khairat, mimi hasa kilichonivutia kukutafuta ni kitu kimoja kikubwa. Nilikuwa naona sana unazungumzia sana mambo ya menopause, ambapo ni ukomo wa hedhi, na ni kitu ambacho naona kama unakipigia kelele sana kuwashtua au kuwasanua wanawake ambao wanapita kwenye hii situation. Wengine hawajijui, wengine wanaweza wakaona wamerogwa, wengine wanaweza wakaona imetupiwa jini, vitu vingi, na unaweza ukavielezea hivi. Yani hasa ni nini ambacho kimekuhamasisha kuweza kuhamasisha hiki kitu ambacho bado naona watu wengi hawajakielewa?
Okay. Unajua wanasema jambo ambalo halijakukuta huwezi kujua machungu yake ama furaha yake. Kwa upande wangu mimi nimekutwa na jambo hili la kikomo cha hedhi kutokana na changamoto ya fibroid. Niliugua fibroid na baada ya pale 2017 nikatolewa uvimbe ule pale. Unfortunately ukaja kujirudia tena zaidi ya pale. 2025 mwaka jana ikabidi watoe mfumo mzima wangu wa uzazi kutokana na changamoto hii ya fibroid. Sasa kwa maana kama mwanamke anatolewa mfumo mzima wa uzazi, tunaita total hysterectomy, analazimika kuingia kikomo cha hedhi kwa maana hatotumika tena kuna siku zake. Kwa hiyo nilipopata dalili za moja kwa moja za kikomo cha hedhi, ni tofauti na yule mwanamke ambaye anaanza menopause kibiolojia tunasema miaka 10 nyuma, anaingia taratibu taratibu kuanzia miaka 35 mpaka miaka 50 mwanamke anaingia katika kikomo tunasema perimenopause. Kwa hiyo kwa mimi kuipata ile hali ya moja kwa moja na mateso ambayo nilipitia kama kupata joto, kukosa usingizi, yani kuna zile dalili ambazo ni direct zilinipata zikanipelekea kwa nini nisitengeneze awareness kwa wanawake kuweza kujua hili. Yes.
Aha. Mtu anaweza akajishangaa pia akaona kwamba labda umeingia menopause mapema, akikuona muonekano wako anaona kwamba umewahi. Labda kwa kawaida na watu wajue menopause mtu anaweza kaanza akiwa na miaka mingapi?
Tuna stage tatu tunazisema kwamba kuna perimenopause ambayo tunasema ni miaka 35, as early as possible mwanamke anaingia katika kikomo cha hedhi kwa mapema kwa sasa hivi kutokana na mfumo mzima wa ulaji na unywaji wetu. Kwa hiyo perimenopause 35 mpaka 45 yupo katika perimenopause, mpaka 50 huenda bado akaona siku zake, lakini yupo katika perimenopause. Wanawake wengi sana wanakataa uhalisia kwamba wapo katika perimenopause, awali za kwanza za kikomo cha hedhi. Lakini kuna ile menopause completely ambayo mwanamke miaka 55 hatumiki tena kuona siku zake. Alafu kuna post menopause ambao watu wengi hatupendi kuizungumzia. Kwa hiyo hata mwanamke mwenye miaka 40 yupo katika perimenopause. Kwa nini? Huenda akawa anaona siku zake kwa kusuasua ama akapata dalili za joto baridi, kisirani cha hapa na pale, hasira za mara kwa mara. Estrogen level huwa mara nyingi ina decline kwa mwanamke, kwa maana inashuka. Uzalishaji wa estrogen ndio unapelekea uhai ama uhalisia wa mwanamke kuwa mwanamke kamili. Kwa maana brain itafanya kazi vizuri. Kama utapata estrogen decline, na maana brain yako itakuwa inasahau. Mwanamke anayesahau mara kwa mara Ujue kabisa yuko katika perimenopause. Unakuwa na hasira mara kwa mara, unakuta mnakaa ofisini, mara mwanamke huyu hasemeshani na huyu. Ugomvi wa wanawake unakuwa ni mwingi sana katika mikusanyiko ya wanawake kuliko wanaume. Na hata tukiwa barabarani, bwana, mimi bora nikamate trafiki mwanamke kuliko mwanaume kuliko nikamate trafiki mwanamke mwenzangu, sababu tayari wote tuko katika ile level ya hormonal imbalancing. Na perimenopause ni hormonal imbalancing ambazo zina decline katika age tunavyoenda kuwa watu wazima. Kwa hiyo wanawake wengi hukataa ukweli kwamba 35 years old mpaka 50 tupo katika perimenopause. Ndio maana sasa hivi shida kubwa sana ya uzazi, kwa maana mwanamke hazalishi mayai, binti mdogo sana ana changamoto ya uzazi.
Aha. Sasa kuna watu ambao unakuta ukimwambia, kwa hiyo unaposema miaka 35 ndio watu wanaanza kuingia perimenopause. Ukianza kumwambia umeanza kuingia menopause, mnaweza mkagombana Mnaweza ukaambia we vipi, yani aelewi.
kabisa.
Lakini hebu labda inawezekana kuna mtu akaichukulia ile ni dhambi, labda ni uchawi, yani vitu vingi, labda unaweza kaweka vipi kuwatoa kwenye mawazo potofu kwamba kuingia perimenopause sio jambo baya au sio kitu ambacho cha kuona aibu.
Okay. Tunasema kwamba this is given from God. Every woman with an ovaries lazima ataingia kikomo cha hedhi. It's either you like it or not. Kwa maana utaingia taratibu taratibu. Na kwa maana kikomo cha hedhi, hata mwanamke mwenye miaka 47 anaweza akashika mimba, kwa maana ujauzito, na akapata mtoto. Lakini yupo katika ile kipimo ama angalizo la perimenopause. Haimaanishi kwamba unaona siku zako kila mwezi basi wewe haupo katika perimenopause. Haina maana hiyo. Kwa hiyo wanawake wengi wanachukua kama ninazeeka. Perimenopause au menopause ni uzee. Sio kweli. Ni stages of life, kama vile mwanamke, mtoto wa kike anayezaliwa akakua katika umri fulani, akabalehe au akavunja ungo. That is the stage given in life. Akaota maziwa, akaota pubic hairs. It's the stages in life ambao ni Mwenyezi Mungu ameiweka kabisa. Kwa hiyo ukimbie, usikimbie, 35 years old to 50 years old, mwanamke yuko katika perimenopause until pale atapokoma kabisa kuona siku zake kwa miaka yote, tutasema huyu ameingia kikomo cha hedhi. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye anatakiwa kuelewa ana ovaries mbili, basi ataingia perimenopause.
Nataka utaje kitu ambacho kama viwili ambavyo tu inawezekana wanawake huko walipo wanavyo, hawajagundua kama ni perimenopause, hawajajua bado, lakini yani na ni moja tu sababu nini wanasema Ile moja dalili moja ambazo ziko au mbili strong, mtu unajua kabisa hii na mimi njia hii kidogo kidogo naanza kuacha usichana au nini.
Symptoms. Okay. Umenipa limit ya kusema dalili moja. Lakini sasa hivi tunaishi majumbani, tunaona wazazi wetu wakiwa wakali sana. Unakuta binti mama yake ni mkali nyumbani vibaya mno. Ile sio hali ya kawaida. Ni decline of estrogen level ya mwanamke. Mwanamke anakuwa katika hali ya taharuki kila wakati, wasiwasi, hasira za mara kwa mara. Ndipo pale tunasema mwanaume anapaswa sana kumwelewa mwanamke na kumvumilia. Kwanza, dalili ya kwanza huwa ni hasira za mara kwa mara. Yes.
Aha. Na kingine?
Kingine ni mwanamke kupata hali ya joto kali sana. Unaweza ukakaa katika mazingira, mimi na wewe tumekaa hapa, Imelda, mimi nikaa nasikia joto kuliko unavyoelewa. Feni ipo on, AC ipo on, lakini still na sweat. Nikishapata ile baridi ikanipiga kidogo tu naanza kusikia tena baridi, najifunika. Kwa hiyo ni mara nyingi inatokea usiku ama mchana, lakini sana usiku ukiwa umelala. Dalili nyingine ni kusahau. Unasahau kabisa kama nilitaka kufanya nini ama nilikuwa nazungumza nini. Unaweza ukaingia ukatafuta funguo au simu yako unatafuta iko wapi. You're searching all over the place, lakini simu unao mkononi. Na dalili nyingine ambayo ni dhahiri kabisa iko wazi ni rough skin kwa mwanamke. Wanawake wengi sasa hivi wanateseka sana kutafuta products za uso. Hawaangalii kama chanzo huenda ikawa ni hormonal imbalancing. Hata binti mdogo bado huenda ikawa changamoto yangu hii ni hormonal imbalancing. Estrogen ya mwanamke ndiyo inapelekea uhai wa ngozi wa mwanamke.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri mwanamke, kabla hujahangaika kutafuta vipodozi vya kila left and right and center, lazima uangalie homoni zako zikoje. Umetumia hiki, umetumia kile, umetumia hiki, bado ngozi yako haijakaa vizuri. Jitahidi sana kupima hormones. Which by then wanawake wengi sana wanahisi kupima hormones ni mpaka nipate changamoto ya uzazi. Si kweli. Homoni zako zinapo decline inapelekea hata wewe kupata saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti, na ndio maana tunasema at age ambayo inakuwa mtu mzima, wanawake wengi sana wanapata mashambulizi ya saratani ya matiti na shingo ya kizazi sababu ya homoni zetu zinashuka chini. Kwa homoni ikishuka chini, hata kinga mwili zinakuwa zinapotea. Kwa dalili ni hizo ambazo za wazi kabisa. Kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke ambaye ameingia kabisa kikomo cha hedhi. Yes.
Haya, sasa tukielekea mwisho, niliona uliposti video ya mama wa nje huko, si Marekani nafikiri. Yeye anatoka moshi kichwani.
Yeah.
Naye kama mzee kwamba yuko amekoma.
Yeah.
Nini kinasababisha ule moshi kutoka kichwani kama huo? Na niliona pia ulifanya naye mahojiano.
Yes, I did. Ile video ilitrend sana. It's one of the video ambazo niliona Instagram and I was so much happy to see that. Sababu mimi napata ile hali ya kuloa miguu. Yaani naloa miguu sana. Naloa na forehead. Alafu napata ile moto unanianzia kichwani, lakini sababu nina nywele, huenda sioni ile moshi inatoka. Lakini yule mama ni sababu tu ya homoni zake zimegoma. Tumesema the estrogen na ni homoni ambazo ni kubwa sana kwa mwanamke, ambayo ikitoka katika mwili wako kuna mabadiliko makubwa sana utayapata. Ndio hiyo hot flashes. Estrogen ni homoni kubwa sana kwa mwanamke. Hot flashes. Kwa hiyo yule mama alipitia kipindi cha hot flashes. Alikuwa anasikia joto kuanzia moto kuanzia miguuni kwenda juu. Kwa hiyo mwenzake akamwambia, hebu toa hiyo kofia. Alipotoa kofia akanafusha moshi. Because mimi na nywele, wewe una nywele, you cannot really see that. Na kwa sababu nje ya nchi kuna ile hali ya ubaridi, kwa hiyo ikaonekana visible kabisa kwamba huyu anafuka moshi. Sisi tuna hali ya joto, so you feel that inside. Kwa hiyo mwanamke ambaye anapitia changamoto ya menopause lazima atapata hali hiyo ya joto baridi, joto baridi more oftenly.
Okay. Sasa basi, haya tunafikiri umeelezea na kuna baadhi ya wanawake watakuwa wamepata angalau kuelewa. Mwingine anaweza akawa ameshika simu, atatafuta huku na huku, anatafuta simu yake, kumbe ameishika. Wanawake wengi sasa hivi hicho kipindi wanapitia, lakini pia ile hasira, kuna mambo ya hasira, mwingine kunini tu kuchoka, kunini joto lingi, unakuta watu wanapata. Kwa nafikiri watu watakuwa wamejua. Sasa basi, kama yeye ni mwanamama na umefika kikomo cha hedhi, lakini kwa sababu pia ulikuwa umepata shida na ukatolewa mfuko wa kizazi. Sasa nini ambacho wewe namba moja kina kama unavyofanya unahamasisha, labda huko mbeleni kuna kitu ambacho umeandaa sasa cha kuwakusanyisha wadada, wa mama na ikiwezekana hata wababa, kwa sababu wababa majumbani wanakutana na hizi vitu, kwa wamama hawaelewi. Wanaona kama usumbufu, lakini kumbe kuna shida ambayo pia wababa wanapenda wajifunze. Sasa wewe una mpango gani mpaka kutoa hivyo vitu? Yaani najua mpaka unatoa kwenye Instagram, unajaribu yani kuhamasisha watu. Hii nini ambacho umekiandaa labda huko mbele?
Binafsi kwanza niseme jambo moja. Ieleweke kwamba menopause sio ukilema. Ieleweke kabisa hivyo. Na kwa hiyo nimetanguliza sio ukilema. Mwanamke anapaswa kwanza kabisa kukubaliana na ile hali. Pili, mbeleni mwangu naona mwangaza mkubwa sana nikikusanya wanawake kwenye kongamano, wanawake ambao wapo katika perimenopause na menopause period, kufanya nao kongamano, kuita wanasaikolojia, sababu pale ndipo mwanamke hajisikii kufanya chochote, hajisikii kufanya kazi, alafu mwili wake unachoka, sababu kama mwanamke haproduce estrogen, basi mara nyingi mifupa inakosa massive. Lakini zaidi nitapenda kufanya kitu kikubwa sababu ya wanaume. Mimi mume wangu binafsi ni mwelewa na namshukuru Mungu kwamba nina mume wa amazing. Ameweza kwenda sambamba na hali yangu baada ya kukaa chini na kuongea na madaktari, rafiki yangu akaongea naye kwamba huyu mtu stage aliyopo ni stage ngumu sana. Unaweza hata ukachanganyikiwa, unajua kwa stage hii hapa. Lakini wanaume hawana uelewa. Wanafika stage mwanaume anaona huyu kashazeeka na makelele mengi nyumbani.
Anatafuta binti mdogo, anatembea naye, ama anaoa kisiri ama kwa dhahiri, ama akaleta madharau kwa mke, sababu pale ndipo mwanamke hatamani hata kukutana na mume wake kikutana, kwa maana kukutana na kimwili, anakuwa ile hamu hana. Lakini mwanaume anapaswa kujifunza zaidi namna gani ya kuishi na huyu mwanamke, sababu ndipo pale at the 40 years old marriage nyingi zinavunjika. Mmevumiliana kote huko, 40, 45 mnakuja kufanya nini? Kuachana. Mimi nahisi hili swala nitalivalia njuga 100%. Mimi I'm a motherless, lakini rafiki yangu alinibariki mtoto, dada zangu wana watoto, ndugu zangu wana watoto. I think mimi ni mama wa wengi. Through this, kuna yule mwanamke ambaye hajaamua kuaccept kwamba yeye hana mtoto, hawezi kuzaa tena, basi ikamtrigger psychologically, akawa yuko so down. Familia, wakwe, mawifi wakamwandama na maneno. Kiukweli natamani nikae chini na wanawake niwaambie kwamba sio tatizo, you're not abnormal, you're very normal. Na wanaume pia wawashike wake zao waweze kujifunza perimenopause, menopause ni nini. Mimi nahisi Ulaya hii kitu kipo very open minded to the partnership. Kwa Tanzania bado sana. Mimi nahisi kazi yangu mimi, kazi yako wewe kama mwanamke ambaye na wewe upo katika perimenopause, ni kupeleka hili gurudumu tufike mpaka pale utaposema yes, this is it. Ikiangalia Oprah ameizungumzia menopause, kwake ilikuwa ni shida, changamoto ya moyo, pressure za mara kwa mara, which by then wanawake wengi sasa hivi wanakunywa dawa za pressure. Huenda sio pressure exactly, isipokuwa ni perimenopause.
Okay. Basi Khairat, mi nafikiri kwako wewe kwa kitu kuna kitu kizuri kinakuja, na pia wanawake wawe tu awareness, wajua, wasubiri, kwa maana najua wanawake wengi wanapenda kupata hii elimu na kujua, kwa sababu kuna wengi majumbani wanapita katika hii hali na bila kujua. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama unavyosema, tutasubiri kutoka kwako tuone ni kitu gani ambacho kitakachoweza kuwakutanisha wakina mama na wakina baba pia kwa wakati tofauti au kwa wakati huo mmoja kuweza kujifunza na kujua au kujua kwa endo wake zao majumbani, watoto zao, wani nani hivyo, sababu unaweza kama mtu mwingine anakaa na kwao tayari ameshafika hiyo premenopause, lakini akafanya visa wazazi hawamuelewi, kumbe ndio kitu ambacho nani. Basi mimi naomba nikushukuru sana Khairat. Nafikiri tutarudi tena kwa wakati mwingine, inawezekana unakaa na kitu kingine kizuri, ili basi kuzidi kuwaponya watu na watu wa mama waweze kujitambua zaidi.
Nashukuru sana Imelda kwa kunipa nafasi hii kwenye jamii, na kushukuru sana kwamba sikio lako limekuwa ni la kusikiliza pande zote za dunia, za Tanzania, umewafikia wale ambao ulipaswa kuwafikia, na mimi ni mmoja wapo. Nikushukuru zaidi.
Asante sana.
Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Khairat, ameweza kuzungumzia kwa kina kabisa namna ya watu au wanawake wanavyokutana na changamoto za ukomo wa hedhi. Wengi wanasema premenopause, wengine wanasema postmenopause, hivyo vitu ambavyo wanawake wengi wanakuwa hawavijui, wanakuwa wanasahau, wanakuwa yani wanavurugia, wanakuta ndani napo hamna amani, kumbe mambo kama hayo. Na utakapomkuta labda mwenza ambaye pia hana uelewa wa hivi vitu, ndio mnakuta mnasababisha mpaka mwishowe mnapeana talaka na kila mtu anaenda. Kumbe tu ungekuwa kuna uelewa au watu wanaweza kuelewa hili tatizo, basi vitu vingesovika na maisha yakaendelea. Basi mimi naomba kushukuru mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri kwa hiki kidogo umeweza kupata elimu, lakini basi tutakuwa tunarudi kwake atuelezee kuna kitu gani ambacho kipo, nini kitafanyika, ili basi uelewa uwe mkubwa zaidi na watu waelewe, kwa sababu huko nyuma wengi hawakuambiwa kwamba mbeleni kutakuwa na mambo kama haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.